Karibu tena katika Sanaa ya Zaka. Katika simulizi ya uumbaji wa dunia kwa upande wa Kikristo, ilianza na bustani, ilianza na environment. Mungu alianza kuumba kwanza mazingira, akaumba dunia, akaumba bahari, akaumba milima, akaumba wanyama, bustani ikakamilika. Baada ya kumaliza zoezi lote hilo, ndo akaja kwa mtu, akamuumba Adamu, akamwacha zunguke zunguke bustanini, akaona amekuwa ameboreka, akasema ngoja nimtafutie msaidizi. Akampa usingizi mzito sana, Biblia inasema. Alipompa usingizi mzito sana, akatoa ubavu wake mmoja ukamtengenezea. Sasa alisema kwamba alimtengeneza msaidizi wake kutoka kwenye ubavu wake mmoja. Sababu ni nini? Angeweza kutengeneza mtu mwingine kama alivyomtengeneza Adamu, kulingana na simulizi kwamba kama Adamu alivyotengenezwa, Hawa angeweza kutengenezwa hivyo hivyo, lakini hiyo haukuwa mpango wa Mungu. Kutokana na simulizi za Biblia, Hawa alitengenezwa kutoka ubavu wa Adamu, na hiyo yote ilitokea bustanini baada ya kupewa usingizi mzito. Na kwa nini alipewa usingizi mzito haijaeleza sana, tuna speculate. Na kwa nini ilichukuliwa mbavu? Kwa nini isichukuliwe labda goti, mfupa wa goti au nini? Hatujui sana. That's the story. Interpretation yangu, bustani ya Eden, dunia nzima ilishaumbwa. Sio kwamba kulianza kuumbwa sehemu moja alafu sehemu nyingine ndio zikafuata. Kwa jinsi dunia ilivyo, maanake kabla ya Adamu na Hawa wameumbwa, dunia imeumbwa. Tanzania ilikuwepo, mlima Kilimanjaro ulikuwepo, na misitu ya kuzunguka eneo hilo lote ilikuwepo. Kwa hiyo katika fikra yangu hiyo, wazo lote ndio limenisababisha nichore hii picha ya leo, ambayo ni uumbaji wa Adamu katika bustani ya Kilimanjaro, kwa sababu si kila mahali kuna watu. Imewezekanaje kwamba hapa kulimeumbwa ulimwengu lakini hamna watu? Huyu ndio Adamu kama nilivyomtafsiri mimi, na huyu ni Hawa au Eva, kwa sababu Biblia haijatueleza Adamu aliumbwa akiwa mtoto, akiwa na teenager miaka kama 15, akiwa na miaka 30 au akiwa na miaka 50. Haijasema hivyo. Na hata Hawa aliyetoka ubavuni mwake hakuelezwa miaka yake. Kwa hiyo tunaassume kwa sababu waliumbwa wakaenda kuanzisha familia ya kwanza, na katika maumbile ya binadamu familia ya kwanza lazima ni watu wazima. Hata tukisema ni teenagers, okay, teenagers, lakini teenagers wanajulikana walivyo. Kwa hiyo mimi fikra yangu ya kwamba Adamu na Hawa waliumbwa wakiwaje ilikuwa ni kama hivi. Yuko ndani ya usingizi mzito, huyu mama anachomoka kwenye ubavu wake, akiamka ndo atakuta zawadi aliyopewa. Ule kuwa bored katika bustani ya Mungu yenye kila kitu kutaisha. Chakula kiko cha kutosha, wanyama wako wa kutosha, kama anawala, kama anawafanya pets. Na pia walikuwa hawajajua kama kuna kuvaa nguo. Kwa hiyo wanyama na Adamu na Eva hawakuwa na tofauti yoyote katika uvaaji wao, katika ulaji wao. Hatujaelezwa kwamba kulikuwa kuna moto wanapika chakula, hakijaelezwa. Na pia najiuliza katika hii fikra ya kwamba Adamu alizaliwa hivyo, wanyama wako hivyo, Eva yuko hivyo, je, na malaika nao wako kinamna hii, yani wanavaa nguo? Malaika nao wamezungukwa labda na manyoya tu kama kuku au ndege, wako covered na manyoya, wamezingirwa mwili wao na manyoya kwa sababu wanapaa, wana mabawa, ndio hivyo wako. Na hiyo inatupeleka pia tujiulize, na je, Mungu kama Mungu ni physical body au ni roho? Na hilo linaweza likiingia kwa malaika, kwamba malaika wana physical body au wana roho. Ukitaka kuchora, kuiwasilisha hii dunia ya kiimani, kuchora jambo la kwanza, jinsi uumbaji wa kwanza ulivyoanza, kwamba je, Adamu na Hawa walivyokuwa wanaumbwa, walikuwa wanaumbwa na kitu gani? Mungu ni entity gani? Yaani ni kitu kinachoshikika. Malaika ni kitu kinachoshikika, wanavaa nguo, wamezungukwa na mabawa. Tofauti yetu na yeye ikoje? Kama sisi tuliumbwa kwa mfano wake katika nini? Spirit au katika mwili? Haya ni maswali ambayo kwa msanii anaposikia habari za uumbaji, unatafsiri neno visually, unaona nini? Mtu akisema mto, unajua kuna maji yanatiririka, kwamba kuna high point na low point yanaenda. Bila hivyo inakuwa ziwa au bahari, kwamba yamestop. Kwa hiyo katika fikra hizi zimenifanya nichore hii, lakini fikra hizi ni endelevu, hazijaisha, bado nina maswali kadhaa. Hii nimeianza sasa, nasubiri input yenu, nasubiri mawazo yenu kuhusu hichi kitu. Adamu anaweza kuwa hivi, Eva anaweza kuwa hivi, na kama sio wao hawawezi kuwa hivi. Asili ya races kwa Kiswahili tunasemaje? Ni kabila au ni rangi za ngozi za binadamu zimetoka wapi? Kwa sababu tukiangalia kihistoria, kila eneo lake lilikuwa lina ngozi zao. Na je, hizi ngozi zimetokana, rangi za ngozi na hizi tofauti zetu zimetokana na nini? Kwamba tumeishi miaka mingi katika eneo hili mpaka tukabadilika, na miaka mingi ni miaka mingapi mpaka ifanye sisi tubadilike kabisa ngozi zetu na jinsi tulivyo? Asili ya binadamu ni wapi? Ikoje? Hili swali bado ni kubwa sana. Kenya ni majirani zetu kaskazini, tumepakana nao mpaka. Kaskazini mwa Kenya majirani zao ni Ethiopia. Maanake kutoka Tanzania unavuka Kenya tu unaingia Ethiopia. Ethiopia ilikuwa na Ukristo kabla ya wazungu wa Ulaya, lakini hawakutuletea hapa karibu, ilibidi ufike kwanza Ulaya, wao ndo watuletee kwa njia zao. Kwa nini? Na je, wakati huo ambapo sisi babu zetu hawajaupata Ukristo na hii simulizi ya uumbaji ya Kikristo, walikuwa wana stori gani juu ya asili ya binadamu? Mababu na mababu zetu walikuwa wana fikra gani kuhusu jinsi dunia ilivyoanza, dunia inavyoenda na itaishia wapi? Kwa sababu tunaamini kwamba miaka 500 mbele itafika, watu wa wakati huo watakuwa kama sisi, fikra zao kuhusu dunia ilipotokea na inapoendea zikoje? Hilo ni swali ambalo limenifanya nianze hii picha. Labda kuna zingine zitafuata, sijui, lakini nakaribisha mawazo mbadala, mawazo ya kujazia, mawazo ya kutoa. Ndio sababu ya kuchora hii picha na kuwashirikisha. Endelea kufurahia video za Sanaa ya Zaka. Cheers.